Na nimekaa hivi. Kwa hiyo umeshakaa hivi, huu mkono ukae chini. Maanake hivi vidole vinakuwa flexible kushika hii kuweka.
Ah, kuvilige vidole viguse hapa.
Yes, shikilia nani?
Pandisha hivi alafu ushike utambi hapo.
Umeshaona?
Usichomoe kizamishie.
Hichi kincha kibaki hivi, yani unaweza kukiona vile hivi. Sawa? Umeona kaka eh? Ukishaweka hivi vidole vyako hivi, maana yake unakuwa very flexible. Maana yake ule uzi unauona, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unauona, maana yake ni rahisi kuzungusha sasa. Unazungusha kwenda kushoto. Unazungusha kwenda huku. Niangalie mimi mzee. Eka chini, usifungie hapo utashindwa. Eka hivi chini. Usiji. Angalia mimi nilivyokaa. Unainama hivi. Yaani mkono wako rudisha ndani. Hapa. Tanua. Alafu unazungusha kwenda ndani. Umeona?
Kinyume cha mzunguko wa saa.
Ndani.
Mimi naenda
Kulia.
Kinyume cha mzunguko wa saa.
kwa hiyo hapo unazungusha hivi. Sawa? Unazungusha, baadaye unapindua. Sawa? Ukipindua maana yake bomu lako liko tayari sasa.
Hii kifanyio yako unakunjurua vizuri kabisa. Sawa? Ukishamaliza unachukua huu mchanganyiko wa mchanga na pilipili unaweka humu ndani. Si ndio? Sema inatakiwa pilipili ya unga, sio hii. Sawa? Unaweka kiasi gani? Unaangalia hichi kibaruti chako kina urefu gani, sawa eh? Wewe unatoa baruti yako unaweka huku ndani. Sawa? Hii baruti ukishaweka huku ndani unahakikisha imezama kabisa hapa katikati. Jamani, tunaelewana? Ukishazamisha hii baruti, ikishazama hapa katikati, si ndio? Ukishazamisha hapa, hichi kinani unazungusha, hichi kifanyio unazungusha hivi. Sawa? Ukishazungusha unarudisha huku nyuma. Alafu ukisharudisha huku nyuma unafunga. Naelewana? Hii ndio baruti ya pilipili. Tunaelewana? Sasa hii ukishamaliza kutengeneza hivi, unachukua, umeshamuona tembo sasa, unachukua kiberiti cha gesi. Hapa ndio sehemu ambapo unawashia. Kwa hiyo unatia moto hapa, ikishashika moto unarusha. Inaenda inalipuka, inatoa mlio kama wa bunduki. Kinachofanya kazi ni ule mlio, lakini pia na pilipili iliyoko huku ndani. Kazi ya huu mchanga ni nini? Kazi ya huu mchanga, hichi kibaruti ni chepesi. Kwa hiyo mchanga ni kwa ajili ya kuongezea uzito. Lakini la pili, hii pilipili kazi yake ni kwa ajili ya kumuwasha tembo. Kwa hiyo huu mchanga utasaidia pia mtawanyiko wa ile pilipili iweze kwenda mbali, ili tembo aweze kufanyaje? Kunusa akiwa hata mbali. Na unashauriwa ilipuke hewani na sio chini. Sawa. Ambao unatumiaga sana. Kwa mfano mimi natumia mkono wangu wa kulia. Kwa hiyo nimeshika kwa huu mkono, huu mkono ndio unashika kiberiti, sawa? Kwa hiyo unachokifanya unajiandaa kama tembo ndio labda ule mzinga pale, si ndio? Kwa hiyo unachokifanya, sijui kama mnaniona wote. Unachokifanya unawasha kiberiti, unatia kwenye baruti, sawa? Unarusha. Umeona? Imelipuka hewani.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 95 8927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.